Mganga, kwani umeona nini?
Huyu kijana nimeona kitu cha ajabu sana. Ni mkombozi, lakini ana vita kubwa sana na hakuna anaweza akalimaliza isipokuwa ni yeye.
Shikamoo.
Mambo mrembo.
Kwani wewe nani?
Mimi ni mume wako mtarajiwa na nimekuja kwa ajili yako.
Hapana baba, siwezi.
Na nishaongea na dada yako kila kitu kuhusu wewe.
Dada nishaongea naye, mimi siwezi kuolewa. Nataka kusoma.
Kusoma sio shida kwangu, hata mimi nitakusomesha. Inawezekana nitakusomesha shule nzuri sana tofauti na za huku kijijini.
Hauna huruma na maisha yangu. Mbona wewe ni mnyama mkali?
Natamani kubadilisha maisha yenu, muishi maisha bora sana. Mnaishi kijijini, hata maji mnaokunywa hayafai kwa afya. Nataka nikupeleke mjini ukanywe maji ya bomba.
Siwezi kakaangu. Wewe ni kama baba yangu.
Pesa haijawahi kushindwa kitu. Nitampata tu binti ataingia kwenye himaya yangu.
Nisikilize kaka yangu. Kijiji hiki kimebeba historia nyingi sana mbaya. Ila kwa sasa hupaswi kujua hayo. Unapaswa kujua ukweli wa kifo changu.
Nijue ukweli gani wakati ulishakufa?
Nenda kwa Bibi Mwita. Yeye atakuongoza kujua ukweli wa kifo changu.
Okay, ni sawa. Lakini mimi Bibi Mwita nitampataje?
Nilishakuonya, sitaki maswali.
Lakini
Jose! Jose! Jose!
Nataka kujua Bibi Mwita ndo nani?
Bibi Mwita wewe unatafuta wa nini?
Nataka nionane naye.
Kwa nini unapenda kufukunyua mambo yasiyokuhusu? Wewe kijana wangu, nataka niongee mara ngapi? Una uhakika ukionana na Bibi Mwita utakuwa salama?
Bibi Mwita ni bibi wa kale, bibi asiyezeeka, anayajua mambo mengi ya kale. Hakuna mtu aliyewahi kwenda kwa Bibi Mwita akarudi salama. Ukienda kwa Bibi Mwita utakufa, kijana wangu.
Mjomba, nikuhakikishie jambo moja tu ambalo hujawahi kulijua maishani mwako. Mimi nikipanga kitu changu sijawahi pangua. Neno langu mimi ni kama msumari, unagonga kila mbao. Nitakuletea majibu.
Haupaswi kuogopa wala hupaswi kunihofu kabisa.
Kwa nini unanifuatilia? Na kwa nini unaleta mapolini kama huko?
Hapana, jukumu langu ni kukulinda na kuhakikisha uko salama. Chevon, Chevon, Chevon Verash, upo katikati ya mawindo na leo ndio ilikuwa siku yako ya mwisho, lakini nimeamua nikusaidie tena kwa sababu kazi yangu bado haijaisha. Na kitu kimoja unachotakiwa kujua, haupaswi kunitafuta, ila uwe na uhakika popote utakapokwenda mimi niko nyuma yako.
Nitakuamini vipi?
Chevon, Chevon Verash, njia yako salama ni hapo, unapaswa kuiendea na utafika nyumbani ukiwa salama. Lakini pia hautakuwa peke yako, nitakupa kuambatana naye, yeye atakupeleka mpaka nyumbani. Lakini baada ya kukufikisha nyumbani, kazi yake itakuwa imeisha mpaka pale ambapo atatakiwa kurudi tena upya. Chevon, Chevon, Chevon Verash, nikisema jambo lazima nilikamilishe. Nisikilize, hakikisha anafika nyumbani akiwa salama, na hilo ndilo jukumu lako kwa sasa, wala usiogope. Simama, nenda naye. Chevon, Chevon, Chevon Verash.
Una uhakika?
Wewe ni nani?
Mtu aliyekuja kukuzuia.
Kumzuia nani?
Kakako.
Kwa nini?
Sababu akifika kwa Bibi Mwita atajua mambo ambayo hataki kuyajua.
Kama ukimjua Jose vizuri, hakuna kitakachomzuia. Hakuna mtu yeyote anayeweza kuzuia mpango.
Hapana, haiwezekani.
Unanitafuta? Kila nguvu ina udhaifu wake. Sasa utakuwa taswira yake.
Taswira yake?
Ndiyo. Utatumia sura ya Nuru kumdanganya Jose.
Inamaanisha
ule mpango wetu umeanza sasa. Jose hataamini anachokiona.
Nisikilize msichana, naenda msibani, nitarudi baadaye kidogo. Lakini nataka ulizingatie hili jambo, tena ulizingatie sana. Kesho kutwa yule mume wako anakuja kukuchukua. Kwa hiyo jiandae kwa
Dada. Tafadhali dadangu, nahitaji kusoma.
Hizo ndoto zako za alinacha haziwezi kutimia humu ndani mwangu. Taarifa nitakayokupa itakushtua sana. Wewe sio mdogo wangu kuzaliwa na mimi. Simjui mamako, simjui babako. Nimekutunza, nimekulea, umefikia hapo ulipofika. Unatosha kuolewa. Mimi nisubiri nini? Niendelee kutupa hela zangu kusomesha? Hapa ni kuolewa tu na hela za tumeshachukua.
Naomba unisikilize dada. Dada.
Nenda kaolewe. Jiandae kwa hilo.
Ina maana sio dadangu kweli?
Bibi! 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 Atakuwa ameenda wapi? Au nimekosea nyumba? Lakini kwa hiki kijiji eneo nililoelekezwa ni hili. Bibi, nimekuja hapa kwa ajili ya jambo moja tu. Nimekuja kufahamu ukweli kuhusu mdogo wangu Nuru.
Kijana, hakuna mtu aliyewahi kujua siri ya mfu wa kale, na kila anayejaribu kutaka kujua lazima afe.
Bibi, haijalishi kama nitakufa au la, ila ninachotaka kujua ni ukweli kuhusu mdogo wangu Nuru. Nafahamu ya kwamba alishafariki muda mrefu uliopita, lakini kitu ambacho kinaniumiza sana akili bibi, leo nimemuona na anachokidai ni kwamba anataka mimi nimsaidie. Yupo kwenye mateso makali sana. Bibi, nashindwa kujua hii imekaaje.
Naomba unisaidie kunifanya mimi kuwa huru, kwa sababu wewe pekee ndio una uwezo wa kumwambia kila kitu Jose kuhusu mimi.
Sawa, nitamsaidia yeye kujua ukweli. Sikiliza kijana wangu, kila kitu kinahitaji ujasiri na akili, lakini usiogope, nitakueleza kila kitu. Nipe mkono wako. Maji haya yatakufanya unielewe kwa kile nitakachoenda kukueleza, kwa sababu kuielewa lugha ya mfu wa kale ni kazi sana. Hapo kale kila kitu kilikuwa shwari. Giza lililetwa na familia ya mke wa Mtemi Kizinga, ambaye alitaka utajiri kwa njia zisizokuwa za halali.
Kutaka kwao utajiri kuna uhusiano vipi na kifo cha mdogo wangu Nuru?